Lakini Roland anamshtua kwa silaha yake. Umeme unazuia nguvu zake na kumfanya ashindwe kuruka. David akiwa ananaswa, Roland anamshambulia tena.
Katika mji mdogo unaoitwa Ann Arbor katika jimbo la Michigan, mwanafunzi wa shule ya upili anaitwa David anamaliza siku nyingine ya kawaida shuleni. Kabla ya kuondoka, anakusanya ujasiri wake wa kufanya jambo maalum. David anampenda sana mwanafunzi mwenzake Millie. Anampa zawadi ndogo aliyojitahidi kupata, tufe nzuri ya theluji kutoka Paris. Millie anatabasamu na kumshukuru, akiguswa waziwazi na ishara hiyo. Lakini wakati huo haudumu kwa muda mrefu. Mnyanyasaji anaitwa Mark anatokea ghafla. Kwa tabasamu la kitoto, ananyakua tufe la theluji kutoka mikononi mwa Millie. David anakasirika na kumwomba Mark alirudishe. Lakini Mark hasikilizi. Badala yake, anatupa tufe la theluji kwa ukatili kwenye ziwa lililoganda karibu. Bila kufikiria, David anakimbilia kuokoa zawadi hiyo. Anakanyaga kwenye barafu na kufanikiwa kunyakua tufe la theluji, lakini ghafla barafu iliyo chini yake inaanza kupasuka. Ndani ya sekunde chache, ardhi inavunjika na David anaanguka ndani ya maji ya barafu. Millie anapiga kelele na kujaribu kumkimbilia, lakini Mark anamzuia, akisema atafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Chini ya maji yenye barafu, David anaogopa, hawezi kupumua, anahisi kama anakaribia kufa. Kisha jambo lisilowezekana hutokea. Kwa kupepesha macho, David ghafla anaonekana ndani ya ukumbi wa maktaba mahali fulani jijini. Ameloa, anatetemeka na amechanganyikiwa kabisa. Hajui jinsi alivyofika huko, lakini anajua jambo moja: yuko hai. Akiwa bado katika mshtuko, David anarudi nyumbani. Maisha yake hayajawahi kuwa rahisi. Mama yake alimwacha alipokuwa mdogo, na tangu wakati huo ameishi na baba yake William, mtu ambaye anamtendea vibaya na hakumwonyesha upendo. David anapofika nyumbani, baba yake mara moja anagundua kuwa ameloa. William anadai kujua kilichotokea. David anashtuka sana kujibu. Anaingia chumbani kwake na kufunga mlango nyuma yake. Hii inamfanya baba yake aghadhibike zaidi. William anamfuata kwa nguvu na kuanza kupiga kelele. Muda mfupi baadaye, William anapoteza udhibiti na kuvunja mlango, lakini mara tu anapoingia, anaganda kwa mshtuko. David hayupo. Wakati huo huo, David ghafla anaonekana tena ndani ya maktaba ya umma. Hapo ndipo hatimaye inapompata. Hakutoroka ziwani kwa bahati tu, anaweza kusafiri kwa kasi, anaweza kuhama popote kwa ghafla. Akiwa bado amechanganyikiwa, David anajaribu kuondoka kwenye maktaba. Anatembea kuelekea milango ya kutokea, lakini imefungwa kabisa. Mfadhaiko unaongezeka ndani yake, na katika wakati huo wa hasira, ghafla anasafiri kwa kasi tena. Wakati huu anatua ndani ya chumba chake cha kulala. Sasa David anaelewa ukweli, nguvu hii inaweza kubadilisha maisha yake milele. Kwa mara ya kwanza, anaona njia ya kutoka katika nyumba yake duni. Anapakia vitu vyake haraka na kuamua kuondoka mjini. Lakini kabla ya kwenda, kuna sehemu moja ya mwisho anayehitaji kutembelea: nyumba ya Millie. Millie bado amevunjika moyo kabisa. Anaamini David alikufa ziwani. Akiwa analala kitandani mwake, analia bila kukoma. Ghafla, anasikia kelele ikitoka bustanini mwake. Anapotoka nje, anakuta dunia ya theluji ambayo David alimpa akiwa ameketi pale chini. Amechanganyikiwa, ameogopa na haelewi jinsi ilivyofika hapo. Bila kusema kwa heri, David anaondoka mjini na kuelekea mahali pengine papya kabisa. Anakodisha chumba kidogo cha hoteli na anaanza kuishi peke yake kwa mara ya kwanza. Akiwa na hamu ya kujua nguvu zake, David anaelekea uwanja wa mji wa karibu kufanya mazoezi ya kusafiri kwa mtandao. Lakini bado ni mgeni. Hatua moja mbaya inampeleka moja kwa moja kwenye mti na anaanguka chini kwa nguvu. Baadaye, David anarudi kwenye chumba chake cha hoteli na anaanza kutazama kupitia mwongozo wake wa talii. Anaanza kuruka hadi sehemu maarufu zinazoonyeshwa kwenye kitabu na kujaribu nguvu zake mara kwa mara. Ghafla, David anasafiri kwa mtandao kwenye jengo na haraka anagundua kitu cha shangazo. Hapa ndipo mahali alipokuwa akitembelea hapo awali. Hapo ndipo hatimaye anapompata. Anaweza kusafiri popote alipoona au kukumbuka. Sasa, akiwa na uhakika wa nguvu zake, David anakuja na mpango hatarishi. Anaelekea benki ya jiji wakati wa mchana na utalii, anamuongelesha mlinzi huku akiomba kuonyeshwa choo cha wateja. Anapopita kwenye jengo hilo, David anaangalia huku na huku kwa uangalifu. Anapopita eneo la Kuba, analichunguza kwa uangalifu, akijaribu kukariri kila detail. Usiku huo, David anajiandaa kwa uhalifu wake wa kwanza mkubwa. Baada ya kukusanya vifaa vyake, anasafiri moja kwa moja kwenye bafu moja ya benki. Kutoka hapo, anatumia nguvu yake ya kusafiri kuruka moja kwa moja kwenye ghalana. Ndani ya dakika chache, anaanza kuiba kiasi kikubwa cha pesa. David anarudia mchakato huu tena na tena katika benki tofauti.
Baada ya muda, anakusanya pesa nyingi kuliko alivyowahi kufikiria. Kwa utajiri huu, ananunua kila kitu ambacho kabla halikiomba tu. Maisha yanavyozidi kupita, nguvu zake zinazidi kuwa kubwa na anakuwa mtajiri sana. Sasa anaishi katika nyumba kubwa ya kifahari, akisafiri kutoka chumba kwenye chumba kwa ajili ya kujifurahisha tu. Lakini hata akiwa na nguvu hizo za ajabu, David hajaribu kumsaidia mtu yoyote. Anajijali tu na kufurahia maisha. Anatumia uwezo wake kusafiri popote anapotaka, akiteleza kwenye funja bupi za kitaka, akisimama juu ya makaburi ya kale ya Misri na kufurahia uzuri wa dunia kama hakuna mtu mwingine anayeweza. Wakati huo, ndani ya msituni, mtu anaitwa Roland anaongoza kikosi cha wakala wenye silaha. Wanatembea kimya kimya kupitia miti, wakiweka mitego ya nyawa za umeme. Pindi mtu anapogusa nyawa, mara moja wanashtukwa na kukamatwa. Inafichuliwa kwa haraka kuwa hawa ni wawindi wanaofuatilia waruki, wanaume wenye nguvu ya kusafiri. Mara moja mruki anapokamatwa, wanauawa bila ruhuma. Usiku huo huo, David anarudi kwenye nyumba yake ya kifahari, akifikiria yuko salama. Lakini mara tu anapoingia, anaviziwa. Roland tayari yuko pale kumsubiri. Roland anaanza kumuuliza David maswali na kufichua ukweli wa tishi. Amekuwa akimfuatilia David kwa muda wa miaka 8. David anajaribu kutoroka kwa kuhamisha, lakini Roland anamshtua kwa silaha yake. Umeme unazuia nguvu zake na kumfanya ashindwe kuruka. David akiwa na naswa, Roland anamshambulia tena, akitaka kujua jinsi alivyoweza kuishi miaka hii yote bila kukamatwa. Akiwa na maadaya, David anaangalia kwa ukuta wake wa picha, akitarajia kuhamisha, lakini umeme unaopita mwilini mwake unamdhoofisha. Badala ya kutoroka, anaishia kugonga ghorofa ya pili ya nyumba yake. Akitumia ngazi iliyotengenezwa na rafi za vitabu, Roland anamfuata na kumpiga mstuko mwingine mkubwa. Anaendelea kuuliza swali lile lile. David amebaki jifuchaji miaka hii yote? David hajibu. Akiwa na hasira, Roland anamtupa kutoka ghorofa ya pili na kujiandaa kummaliza na fimbo yake. David ashindwi kuekwepa mpigo wa vibaya. Alipokuwa akijaribu kutoroka, moja ya mitego ya Roland inawaka na kufunga kebo ya umeme zunguko la mwili wa David. Akifikiria haraka, David anatumia nguvu zake za mwisho kurudi moja kwa moja kwenye chumba chake kilichofichwa. Anachukua kifaa, anakata waya na hatimaye anaruka, akimtoroka mwindaji. Akiwa na hasira, Roland anawasiliana na kituo cha mawasiliano ya wawindi wa Ruki. Anaamuru kila akali ajulishwe na anaamuru msako mkamilifu wa David uanze mara moja. Siku inayofuata, akiwa ameshtukwa lakini hai, David anaamua kutembelea nyumba ya Millie. Mama yake Millie anashtuka na anafurahi kumuona amesimama hapo. Baada ya kumkaribisha ndani, David anauliza kuhusu Millie. Mama yake anamwambia kwamba Millie sasa anafanya kazi kwenye baa mjini. Akisikia haya, David anaelekea hapo hapo mara moja. Anapomuona Millie, anagundua kwamba amehama na kuishi maisha yake baada ya kila kitu kilichotokea. Hisia za kutojihisi zake, David anageuka kuondoka. Lakini kabla hajaenda mbali, Mark anatokea ghafla. Akimtambua David, anaanza kupiga kelele kuvutia maadili. Kilio cha kelele, Millie anawaona na anakimbilia. Wanapozungumza, Mark anaanza kumtukana Millie tena. David ashindwi kujizuia. Anampiga Mark ngumi moja kwa moja usoni. Mark anapigana akimtoa nje David. Anampiga na kumtegeleza akiamini hatimaye amemshinda adui yake wa zamani. Mark anashangilia akidhani ameshinda, lakini mara moja David anamkamata na kumrudisha. Kwa kupepesha macho, wote wawili wanaonekana ndani ya ghalana na benki. Mark anaganda kwa hofu, haelewi kilichotokea. Akiomba maisha yake, anamwomba David amwachilie. David anamwacha hapo na anarudi kwenye baa kuzungumza na Millie.
Akiwa amechanganyikiwa, Millie anauliza David amekuwa wapi miaka yote hii. David anadanganya akisema alipata kazi nzuri katika benki na akawa tajiri. Kisha anamwambia anapanga safari ya kwenda Roma. Akijua Millie amekuwa akiota kwenda huko kila wakati, anamwalika aje. Bila kusita, Millie anakubali. Hivi karibuni wawili hao wanafika Roma. Wakirudi nyumbani katika kituo cha polisi, Roland anamuomba mkuu amruhusu amuulize Mark ambaye amewasilisha malalamiko dhidi ya David. Mkuu anakataa akisema Roland anahitaji kibali cha serikali. Akiwa amekasirika, Roland anampiga afisa huyo fahamu na kuingia kwenye chumba cha mahojiano. Hata hivyo, kutoka kwa Mark, Roland anajifunza ukweli. David anasafiri na Millie na wamepanda ndege kwenda Roma. Huko Roma, David na Millie wanatembelea ukumbi maarufu wa michezo, lakini wanapofika, Mlinzi anawaambia eneo hilo limefungwa. Akiwa amekasirika, David anageuka mbali na walinzi. Akitumia nguvu zake bila mtu yoyote kugundua, anafungua lango na kumwalika Millie ndani. Pamoja wanachunguza mahali hapo peke yao. Juu yao, kijana wa ajabu anaangalia kutoka paa. Ghafla, David anasimamishwa na mgeni huyu anayejitambulisha kama Griffin. Anafichua kwamba ana nguvu sawa ya kuhamisha. David akiwa ameshtuka, anauliza jinsi hii inavyowezekana. Griffin anaeleza kwamba angawa walurukaji wana nguvu, hawajawahi kuwa salama kweli. Wawindaji huwa wanawaangalia kila wakati. Wakati huo huo, mawakala wawili wanaonekana. Ili kuepuka kukamatwa, David anahamisha hadi ngazi ya juu. Griffin anabaki nyuma, tayari kupigana na kijiti chake cha baseboli. Ingawa David anatoroka mwanzoni, ananaswa kwenye mtego na anavutwa tena katikati ya ukumbi wa michezo. Akigundua kuwa Millie anaweza kuwa hatarini, Griffin anasonga haraka. Anahamisha kuzunguka uwanja, akimpiga mwindaji mmoja ukutani na kumtupa mwingine kutoka kwenye miamba na kumpiga nje. Baada ya pambano, Griffin anafichua ukweli. Wawindaji hawa wanaitwa Paladins, kundi lililojitolea kuangamiza kila mrukaji duniani. Sasa, akiwa wazi kwenye uwanja wa uzi, Griffin anaamua kukimbia. David anafuata njia ya kikusafirisha Griffin, lakini Griffin anamwambia kwa hasira akae mbali na aache kumfuata. Baadaye, David anaporudi kwa Millie na kujaribu kuondoka naye, maafisa wa polisi wanawasimamisha na kuwakamata wote wawili. Katika kituo, Millie anawaomba maafisa wamwachilie David, lakini wanampuuza na kumwambia akae kimya na kusubiri kwenye ukumbi. Wakati wa mahojiano ya David, ghafla afisa anapokea ujumbe kwamba naibu wa eneo hilo amefika. Anamwacha David peke yake chumbani. Hapo ndipo jambo lisiloaminikana linatokea. Mwanamke anatokea mbele ya David. Ni mama yake, Mary, ambaye alitoweka miaka mingi. Anafungua pingu zake kwa utulivu na kumpa funguo. Mary anamwamuru David aondoke sasa hivi na anamuonya asimchukue Millie. Akienda naye, anasema Millie anaweza kuuawa. Akiwa amechanganyikiwa na mwenye hamu ya kupata majibu, David anajaribu kumfuata mama yake, lakini afisa wa polisi anaingia na kujaribu kumkamata. Ili kumwondoa afisa huyo, David anampeleka moja kwa moja kwenye sanamu akawa Misri, kisha anaruka moja kwa moja kurudi kituoni. Akikutana tena na Millie, David anamwambia wanahitaji kuondoka jijini moja kwa moja. Millie amechanganyikiwa na anauliza kwa nini anafanya mambo ya ajabu, lakini David anakataa kuelezea. Wanapakia mizigo yao haraka na kukimbilia uwanja wa ndege. Kabla ya safari ya ndege, David anamwambia Millie kwamba hawezi kwenda naye. Hataki kumvuta kwenye maisha yake hatarishi. Akiwa amevunjikiwa na kuchanganyikiwa, Millie anapanda ndege peke yake. Akirudi Ann Arbor, Roland anaenda kwenye nyumba ya kale ya David. William anafungua dalango. Roland anadai yeye ni wakili wa shirikisha na anaanza kumuuliza kuhusu sehemu ya David. William anasema hajamuona mwanawe miaka 8 na kwamba polisi hawakuweza kumpata. Alipoulizwa kuhusu mama yake David, William anasema alimuondoka David alipokuwa na umri wa miaka 5 tu na hakuwasiliana nao tena. Wakati huo, Griffin amerudi nyumbani kwake kucheza michezo vya video karibu na mwili usio na hai wa mshambuliaji mmoja aliyewashinda hapo mwanzo. Ghafla, David anatokea na anadai majibu. Anauliza kwa nini mashujaa wanawindwa wakati hawajafanya makosa yoyote. Griffin anaeleza ukweli gumu. Tangu zama za kale, mashujaa wamekuwa wakiwindwa na mashujaa. Watu hawa wanaamini kutokana na imani zao potofu kwamba Rulangers hawapasiwi kuwepo. Griffin anafichua jambo baya zaidi. Mashujaa wameangamiza familia nzima tu ili kuwafuatilia walengo wao. Kusikia hili, David anaingiwa na hofu. Anasafiri moja kwa moja kwenye nyumba ya baba yake, lakini anapofika, moyo wake unazama. Baba yake hayupo hai tena. Bila kupoteza muda, David anatumia nguvu zake kumkimbiza hospitalini. Siku inayofuata, David anarudi nyumbani kwa Griffin. Griffin anasema kwa upole kwamba amemaliza kuwinda tena na kumtupa Paladin bahari ya Atlantic ili aliwe na papa. David anaomba kuona picha za Griffin ili aweze kumfuatilia Roland na kumlinda Millie. Lakini Griffin anamzuia, akimwonya David Roland ni hatarishi kuliko anavyoonekana. Hata hivyo, David anasisitiza wafanye kazi pamoja. Anasema mradi Roland yuko hai, Millie hatakuwa salama tena. Griffin anakataa. Anamwambia David akae mbali na ashughulikie matatizo yake mwenyewe. Akiipuuza onyo hilo, David anatumia nguvu zake na kufuata njia ya kusafirisha Griffin. Baada ya sekunde, anatua ndani ya jikoni la maokano ya Kijapani. Baada ya kutoka,
Anaendelea kumfuata Griffin kutoka mitaa ijao ya Tokyo. David anajaribu kumshawishi tena, akisema pamoja wangekuwa hawazuilikani na mwisho wangeweza kumshinda Roland. Griffin bado anasema hapana na kusafirisha kwenye duka la magari. Wawili hao wanaiba gari la Harari na kukimbia mjini, wakisafirisha gari kwenye msongamano wa magari kwa mwendo wa kasi. Wakati wa safari, Griffin anasimulia stori ya mrukaji mwingine aliyejaribu kuharibu jengo lizima, lakini akatumia nguvu nyingi na akafa katikati ya kuruka. Baada ya usiku mrefu, Griffin mwisho wa siku anakubali kumsaidia David kumpata Millie. Lakini wanaposafirisha kwenye uwanja wa ndege, wanagundua kwamba ndege yake ilitua baada ya saa 1:11 iliyopita. Wanaachana. Griffin anaenda kuchukua silaha zake huku David akikimbilia nyumbani kwa Millie. David anapompata, mwisho wa siku anasema ukweli. Anakubali kwamba hajawahi kufanya kazi kwenye benki na anamuomba aondoke naye moja kwa moja. Wakati huo, David anahisi hatari. Roland ameasili. Bila kusita, David anajipeleka mwenyewe na Millie kwenye mafichano ya Griffin. Muda mfupi, kundi la mashujaa linaingia kwa nguvu. Kwa kutumia dawa ya kufuatilia, Roland anapata njia ya kusafirisha mashujaa walioachwa na mashujaa. Kupitia lango, mashujaa wanafika kituo cha Griffin na anaanza kutafuta eneo hilo. David na Griffin wanajificha nyuma ya nguzo nyene za zementi wakijaribu kutoonekana. Wakiwa wamejificha, David anaona picha ya mama yake. Kushugumika huo unamgharimu. Mmoja wa mashujaa anamuona na Roland anamkamata David kwa kutumia mitago ya umeme. David anapolala hoyeli, Roland anakaribia na kuinua upanga wake. David anauliza kwa nini mashujaa wanawachukia mashujaa wakati hawajafanya makosa yoyote. Roland anajibu kwa ubaridi kwamba mashujaa mwisho wa siku wataangamizwa na nguvu zao na kuwa tishio kwa binadamu. Kwa wakati mwafaka, Griffin anashambulia kwa kutumia kifaa cha kurushia moto, kuwalazimisha mashujaa kurudi nyuma na kuokoa maisha ya David. Lakini Roland ananusuru. Anashambulia tena na anamnasa Griffin na kebo ya umeme. Akiwa na hakika kwamba ameshinda, Roland anafichua ukweli mshangazo. Ni yeye aliyeua familia ya Griffin. Kusikia hili, Griffin analipuka kwa hasira. Anaanzisha shambulio la kutisha la kuteleport, akimpiga Roland kupitia ukuta wa pango na kumlipusha nje.
Wakati huo huo, Millie anajificha na kumtafuta David. Griffin anatoroka tena na kuanzisha shambulio kubwa la kujibu, akisafirisha basi kutoka London hadi jangwani, akimponda Roland na kuharibu kituo chote. Machafuko hayo yanamwacha Millie akiwa ameshtuka. Ili kumlinda, Griffin anawasukuma mashujaa hao kurudi tena kwa moto. Roland anatoroka kidogo kupitia lango alilofungua awali, akitokea tena nyumbani kwa Millie. Akiwa na hasira na kukataa kusimama, David anamfuata, akiendelea na mapigano katika eneo hilo. Hatimaye Millie anamwachilia David. Baada ya kuomba msamaha, David anajiandaa kumpeleka nyumbani. Hapo ndipo Griffin anarudi, akisema aliiba mashine ya lango. Wawindaji sasa wamenaswa upande wa pili. Lakini kabla tu ya lango kufungwa, Roland anafyatua waya wa mwisho, inamzunguka Millie na kumvuta kupitia ufa. David anaogopa na kupiga kelele kwamba anamfuata, lakini Griffin anamzuia na kufichua mpango wa kushangaza. Anataka kutuma bomu nyumbani kwa Millie ambapo mashujaa wote wanakusanyika. Akigundua Griffin amepoteza udhibiti na anaweza kumuua Millie, David anakamata bomu na kukimbia. Griffin anamfukuza na washirika wake wawili wa zamani wanaanza mapigano makali. Wanagongana juu ya piramidi ya Misri, kisha wanafukuzana kupitia madaraja makubwa ya jiji, wakiruka bila kukoma. Mapigano yao yanafungua nyufa kote ulimwenguni wanapopigania kipumuaji. Hatimaye David anaruka hadi juu ya jengo refu na kurusha kifaa hicho ardhini, lakini Griffin anakataa kukata tamaa na anakifuata. Mapigano yanaendelea angani, wanagonga bawa kubwa, wakinusurika kidogo kuanguka. Kisha David anaruka katikati ya bahari ya Arctic. Griffin anatokea ndani ya gari na kumgonga, wakiwatuma wote wawili kwenye maji ya baridi. Baada ya sekunde chache, wanaruka tena, wakati huu wanakiruka tena kwenye uwanja wa vita unaofanya kazi. Mipiliko inazidi kuwazunguka Griffin anapokamata kipumuaji. Kabla ya kuondoka, anamwambia David kwa heri. Mapigano yanapoharibu minara ya umeme iliyo karibu, David anamshika Griffin na kumlazimisha kuruka hadi katikati ya nyaya za umeme zenye nguvu nyingi. Wakati huu pambano limekwisha. David anarudi Ann Arbor akiwa ameazimia kumwokoa Millie. Anaelekea nyumbani kwake kisiri, lakini ni mtego. Mashujaa wanamkamata wakimfunga nyaya za umeme mwilini mwake. Akiwa chochewa na hasira na maumivu,
David anaachilia nguvu zote zake. Ardhi inatetemeka huku nyumba ya Millie ikianza kuporomoka. Akijisukuma hadi kikimo, David anasafiri kwa ndege, akichukua sehemu ya nyumba pamoja naye na kugonga mto wa jiji. Maji yanararua jengo lilo vipande vipande, yakitishia kuwazamisha wote wawili. Millie anajiachilia huru na kuogelea hadi kwa David. Ili kumwokoa, David anasafirisha mabaki ya nyumba hadi kwenye maktaba ya umma, akiiharibu kabisa. Akipumua kwa shida, Millie anatambaa kuelekea kwa David. Lakini ghafla, Roland anainuka kutoka kwenye kifusi. David anampeleka Millie mahali pa salama, kisha anamkabili Roland peke yake. Anamwambia kwamba hatakuwa aina ya mtu anayeruka ambaye mashujaa wanamwogopa. Badala ya kumuua Roland, anamhurumia, akimpeleka katikati ya jangwa kubwa maelfu ya maili mbali na mtu yoyote. Siku chache baadaye, David anamtembelea mama yake na hatimaye anauliza kwa nini alimtelekeza. Mary anafichua ukweli. Alikuwa paladin kila wakati. Alipogundua kuwa David alikuwa mruka akiwa na umri wa miaka 5 tu, aliondoka ili asilazimishwe kumuua mwanaye mwenyewe. Anamwomba David awe mwangalifu sasa hivi na anasema atampa nafasi nyingine. Kwa hatari iliyo nyuma yake, David anaunganishwa tena na Millie. Hatimaye huru, wawili hao wanajiandaa kuanza safari mpya, wakisafiri pamoja duniani. Sasa ulifikiria nini kuhusu hii filamu? Hakikisha unajisajili kwenye channel, washa kengele ya arifa na nachapisha video kila siku.